Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, na wakaribisha tena hewani asubuhi ya leo ili tuweze kuendelea kujifundisha. Tena tuweze kumtukuza Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea, akaruhusu tukaweza kulala na tukaweza kuamka. Ukiona uko umeweza kuamka salama, uko na jambo ambalo ni la kumshukuru Bwana. Ukijua hata kutuhifadhi hai ni kwa sababu ya neema yake, ndivyo kwa maana hatuangamii. Na nakukaribisha katika mtandao wa This Way Ministry. Kama hauja subscribe, uweze kubonyeza, uweze kusubscribe, ubonyeze alama ya kengele, na hapo utakuwa na uweze kulike na kucomment. Na kukaribisha, utakuwa umefanya jambo nzuri. Na washukuru nyote mnaotazama video hii ama mnaotazama kanda hii. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwaelimisha na Mungu azidi kuwaongoza katika neno lake. Kwa maana tuendapo kusoma neno hili ni kwa ajili ya tabia zetu ziendelee kubadilika, tuweze kujiandaa kwa ajili ya kurudi, kwa ajili ya kumlaki Yesu anaporudi mara ya pili. Kabla ya kuendelea, na kuomba mtazamaji unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, tuweze kuomba kwa ajili ya kuendelea, kwa maana kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi yaweze kufanyika. Tuombe. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Asante kwa kuona ni vyema tuweze kuendelea na fundisho kupitia mtandao huu wa This Way Ministry. Yeyote ambaye anayefuatilia fundisho hili, mubariki Mfalme, neema yako izidi kuwa pamoja naye. Zaidi ya yote, tuelimishe katika neno lako yale yaliyo kweli, tuweze kuyafuata Mfalme, na ukweli uliotufunulia tupe nguvu ya kutembea nao Mfalme. Mahali ambapo tumetanga mbali nawe, tunaomba uweze kutusamehe, kwa maana tumekukosea, tukajikosea na hata tukaweza kukosea wengine, tukiweza kupimwa na vipimo vya mbinguni. Tunaomba uweze kuruhusu damu ya mwana wako izidi kutakasa maisha yetu, huduma zetu, njia zetu, mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, kwa majina mimi naitwa David Ruito, na nimetoka sehemu za Meru, niko hapa Blue West, yani Suleni ama Wiltro hapa Ngongoni, Malindi, Kilifi County. Hapa ndipo nipo na tunaendelea na ibada asubuhi na jioni kila siku kwa ajili ya kutangaza yale ambayo Mungu amekusudia. Na sasa nimeweza kuja ili tuweze kuendelea na fundisho hili la asubuhi. Tutaweza kuendelea. Mada ama lesoni ambayo tunaenda kusoma asubuhi ya leo ni kuhusiana na jinsi ya kuepuka mitego ya kuwa na uchungu. Jinsi ya kuepuka mitego ya kuwa na uchungu. Kwa maana kuna uchungu ambao unaishi ndani ya mioyo yetu, na uchungu huo unasababisha hata tuwe na chuki na Mungu, tuwe na chuki na watu wengine. Kwa maana uchungu ni kitu ambacho kinachoathiri, na uchungu usipouasilia ama wakati ambapo unapoendelea na uchungu katika roho yako ama katika moyo wako, hiyo itaweza kukusababishia kupoteza manufaa ya kiroho. Kwa sababu gani? Utakuwa kama ni mtu aliweza kukuhuzunisha ama alikutendea jambo lisilofaa, haufai kuendelea kusikamana na hayo mambo tena. Sasa uchungu ni nini? Uchungu ni pale ambapo mtu aliweza kukutendea jambo ambalo halikukufurahisha, alafu unakuwa na chuki na yeye. Ama kuna mtu aliyetenda aliyekusema, ama kuna mtu aliye, ama kuna jambo ambalo uliweza kufanyiwa Na wenzako, rafiki yako, ama mtu uliyekuwa umeamini, anaweza kuwa mlikuwa naye kazini, mnaweza kuwa mlikutana, mnaweza kuwa mlikuwa mnaishi naye kwa urafiki, lakini akakufanyia jambo ambalo alikukupendeza ama alikukufurahisha. Sasa unakuwa na uchungu. Fungu la kwanza katika mada hii ya asubuhi ya leo, jinsi ya kuepuka mitego ya uchungu. Yaani jinsi ya kuepuka mitego ya uchungu. Kwa maana uchungu haufai kuendelea ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu gani? Wakati uchungu unapoendelea ndani ya mioyo yetu, tutakuwa tumempa shetani nafasi. Ningeomba tuweze kuanza na kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa 26 na mstari wa 27. Kitabu ni kile cha Ephesians chapter 4 verse 26. Waefeso ni 4, Waefeso ni 4 mstari wa 26 inasema, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lichichwe na uchungu wenu bado haujakutoka. Hapa tunaambiwa tusije hata kama unaweza hasira, kuna hasira ambayo unaweza kuwa nayo, na hiyo hasira usiasilie, usije ukakuwa na hasira ama hasira ila msitende dhambi. Ukweli hapa tunaambiwa kwamba tuwe na hasira lakini tusitende nini? Dhambi. Lakini hasira ambayo tunaambiwa tuweze kuwa nayo ni hasira takatifu. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Hii hasira nayo inazungumziwa hapa, kuna mambo ambayo yanaweza kukukasirisha ama kuna mambo ambayo yanaweza kufanya uwe na uchungu rohoni, lakini jambo hilo usije ukaliasilia likawa dhambi. Jua lichichwe na uchungu wenu bado haujakutoka. Kwa maana wakati uchungu utakapoendelea, siku iishe, siku nyingine ishe, yani utakuwa umempa ibilisi nafasi. Mstari wa 27 inasema, mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe kuna nafasi ambayo unaweza kumpea ibilisi. Ibilisi anaweza kuchukua nafasi ndani yako. Unaweza kuwa umemfungulia mlango na ataweza kuangalia aone mahali pa kupenya tu maishani mwako ama katika ndani yako, na akiweza kupenya ndani yako ataweza kukupepeta, na wakati atakapokupepeta wewe utakapoangalia, wewe utaona yule ambaye anakusababishia changamoto nyingi, changamoto zingine ama matatizo mengine magumu ambayo unaweza kuwa ukiyapitia, utaweza kuona kama ni Mungu anayekusababishia. Na ndivyo kwa maana tunaruhusiwa tusije tukampa ibilisi nafasi, kwa maana uchungu ukikaa ndani, yani hasira ikiwa imeshikamana na huo uchungu, yani unakuwa na hasira dhidi ya mtu fulani ama dhidi ya jambo fulani ulilotendewa, hapo unajua utakuwa umempa ibilisi nafasi. Ningeomba msomaji tuweze kusafiri kitabu kile cha Waibrania 12 mstari ni ule wa 15. Inasema kwa mstari wa 15 inasema, mstari wa 14 kwanza. Kitabu cha Waibrania 12 14 na 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa tunaambiwa tuweze kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kumbe kuna utakatifu ambao tunatakiwa kuwa nao ili tuweze kumuona Bwana. Mstari wa 15 inasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Hapa tunatakiwa tusiye tukapungukiwa na neema ya Mungu. Sina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Hapa tunaambiwa, tunaendelea kuambiwa tusije tukafungukiwa na neema ya Mungu. Neema ya Mungu, sina la uchungu lisije likachifuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kumbe sina la uchungu lisije likachifuka ndani yetu, lisije likafanya nini? Likachifuka. Kwa maana likiweza kuchifuka litaweza kutuweka unajisi, litaweza kututia unajisi, na tunafaa kuwa watu ambao hawana mawaa. Tunafaa kutengeneza tabia zetu kwa mujibu wa Petero wa pili 1 mstari wa 4. Kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 4, neno la Mungu linazidi kusema, tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno ya thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hapa tunatakiwa tuweze kuwa na tabia ya uungu, yaani tuweze kuwa na God character, tabia ya Mungu. Tuweze kutengeneza tabia zetu ili isiweze kulingana na tabia ya Kristo, ili tuweze kurithi mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana kurithi mbingu mpya na nchi mpya sio jambo rahisi, mtazamaji unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Na kukumbusha tena, kama hujaweza kusubscribe, ningeomba uweze kubonyeza hapo jina limeandikwa subscribe, hapo ubonyeze kengele na hapo utakuwa umeweza kusubscribe. Tutaweza kuendelea. Fundisho hili ambalo tunaloendelea nalo, jinsi ya kuepuka mitego ya uchungu. Wakati unapokuwa na uchungu, ule uchungu utaweza kusababisha mafanikio ambayo ungeweza kuyapokea, uweze kuyasukumia mbali. Wengine wanaweza kuwa na uchungu kwa sababu ya kuwa mtu fulani ameweza kufanikiwa na hawakuwa wanatarajia jambo hilo, wanakuwa na uchungu. Kuna wengine ambao wanafurahia, yani uweze kuwa maisha ya chini, kwa sababu ukiwa maisha ya juu, yani yeye apendelei uweze kuwa maisha fulani ambayo unasaidika, anapendelea akiweza kuona ukiteseka, yani unakuwa mtu wa kutegemea wengine, yani hataki uweze kuinuka. Kwa maana kama ukipata jambo, kama Mungu akikubariki ukanyange hatua ama uweze kufahamu mambo fulani, unaweza kuwa ni neno la Mungu, Mungu amekujalia, kuna mambo ambayo, kuna siri ambayo ameweza kukufunulia katika neno lake. Unaona kuna wengine wanakuwa na chuki kwa sababu uko na nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako. Mfano, unaona Mafarisai walikuwa na chuki na Kristo. Wakati Kristo hakuwa ameenda katika zile shule za marabi, na Mafarisai walikuwa wamesoma katika shule zile za marabi. Na wakati Yesu alipoinuka alikuwa na nguvu, yani Mungu alikuwa pamoja naye. Na kazi ambayo iliweza kufanyika kupitia Kristo ni kazi kubwa. Lakini wale wakati walipomwangalia waliweza kuwa na chuki. Waliweza kuwa na chuki kwa sababu mambo haya yale Yesu aliyoyatenda hawakuwa na uwezo. Kumaanisha kuna jambo ambalo unaweza kuwa unalitenda ambao wengine hawana uwezo. Sasa kwa sababu hawana njia ya kukuzuia, wanaona waweze kuwa na chuki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tukiangalia kitabu cha Mathayo 27:17, tunaangalia tunaona kuna wengine walikuwa na chuki na Kristo. 27 mstari wa 17 inasema, basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Mstari wa 19. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, Hapa tunaweza kuangalia mstari wa 17. Basi walipokutanika Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au yule aitwaye Kristo? Kwa maana alijua kuwa wamemtoa kwa usuda. Hapa waliweza kumtoa Yesu kwa usuda, yaani si kwa haki. Waliweza kumtendea mambo ambayo ili ilifanya kazi ni chuki, usuda. Yaani ni chuki ilikuwa ikifanya kazi. Kwa maana walikuwa wanajaribu kutafuta njia ambayo wataweza kumkomeza. Ndivyo kwa maana wengine waliweza kusema anafanya kazi na Beelzebul, yani na nguvu za Beelzebul. Ningeomba tuweze kusafiri kitabu kile cha Marko 13, Marko 3 mstari ule wa 20, Mark chapter 3 verse 21 inasema, jamaa zake walipopata habari, yani wakati Yesu alipokuwa akihubiri, hiyo ni Mark chapter 3 verse 21 inasema, jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walisuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebul, na kwa mkuu wa pepo hutoa pepo. Hapo wakaanza kusema Yesu anatumia nguvu za Beelzebul. Beelzebul ni mkuu wa mapepo. Wakasema, yani wakawa wanasema hayo, anafanya kazi kupitia nguvu za giza. Hapo wakaweza kumsema maneno, wakawa na chuki. Ndivyo kwa maana unaona hata wakati Pilato alipokusudia kumfungulia mmoja, walisema Baraba aweze kufunguliwa. Hiyo ni kuwa na chuki na dhidi ya mtu fulani. Na nikwambie mtazamaji unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, kando na kuwa na chuki na mtu mwenzako, unaweza kuwa na chuki na Mungu. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa unayapitia, na yale mambo ambayo unaweza kuwa unayapitia, unaona kama ni Mungu ndiyo chanzo ya yale mambo ama yale maisha ambayo unayopitia, maisha magumu, yani taabu, changamoto, yani matatizo magumu yale ambayo unayoyapitia maishani, unaona kama ni Mungu anayesababisha. Ndivyo kwa maana wengi, kuna wengi ambao ama kuna baadhi ambao wanaopitia shida hawalaumu shetani ama hawajilaumu wao wenyewe, wanaenda wanalaumu Mungu. Wanaanza kumsema Mungu wakiona Mungu ndiye shida na shetani ndiye anayesukuma jambo hili, ili wakati ambapo unapopitia shida ama changamoto hii, unapomwangalia unaona Mungu ndiye anayesababisha mambo haya. Mfano, unaona katika Ayubu, katika maisha ya Ayubu, Shetani aliweza kusukuma Ayubu, aliweza kuathiri vitu vyake, akaweza kuangamiza watoto wake, akaweza kuathiri hata mwili wa Ayubu. Wakati Ayubu alipoangalia, kwa maana Ayubu hakufanikiwa kuelewa ni Ibilisi anayemsababishia yale changamoto. Aliweza kuona kama Mungu ndiye aliye na chuki na yeye. Ningeomba tuweze kusafiri kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 13. Kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 13. Chapter 15 verse 13. Kitabu cha Ayubu inasema, hata ukageuza roho yako iwe kinyume cha Mungu. Hapa Ayubu aligeuza. Hapa tunaona hata ukageuza roho yako iwe kinyume cha Mungu na kujatoa maneno kama hayo kinywani mwako. Kwani alitoa maneno gani? Na alikuwa kinyume na Mungu kwa njia gani? Ningeomba tuweze kusafiri kitabu cha Ayubu 10. Ayubu 10 mstari ni ule wa kwanza na mstari wa pili. Inasema, Nafsi yangu inachoka maishani, maisha ya inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu. Sikia sasa, Ayubu anasema nitanena kwa uchungu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu, nitamwambia Mungu. Sikia Ayubu kile kwa sababu ya changamoto aliyopitia, sikia vile anasema atamwambia Mungu. Mstari wa pili, nitamwambia Mungu, usinihukumie makosa, nionyeshe sababu wewe kushindana nami. Yaani Ayubu anachukulia jambo, anaona ni Mungu anapigana naye. Kwa maana hapa tunaona tunaangalia nionyeshe sababu ya wewe kushindana nami. Yaani Ayubu aliona yule ambaye anayeng'ang'ana naye ama yule ambaye anayeshindana naye aliweza kuona ni Mungu. Na shetani anasukuma mtu akipata nafasi kidogo. Ndivyo kwa maana tumeshauriwa katika Waefeso 4 mstari wa 27 tukaweza kuambiwa tusimpe ibilisi nafasi, kwa sababu utampa ibilisi nafasi maishani mwako kuruhusu uchungu uendelee kukaa ndani yako. Ule uchungu utaweza kusababisha shetani apate nafasi, na wakati atakapopata nafasi ataweza kukusukuma. Wakati atakapokukusukuma wewe utaona kama ni Mungu anayesababisha maumivu mengine ama changamoto zingine, na Mungu atesi mwanadamu. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa haki, na jinsi ambavyo tulivyo hai leo ni kwa sababu ya neema yake. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Na nikwambie mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, wakati utakaporuhusu uchungu uendelee kukuathiri, hapo hautaweza kufanikiwa. Kwa mujibu wa kitabu gani? Kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 13. Ili uweze kufanikiwa kimaisha na hata kiroho pia, ni kusahau na mambo yaliyopita, uweze kuangalia yale ambayo mahali ambapo unaelekea, sio kukaa kukumbuka sijui mtu fulani amenitendea, amenifanyia, siwezi nikamsamehe. Hiyo itaweza kutagua nguvu ambacho ungepokea zitaweza kuwa zinatanguka na utaweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna chuki ambayo uko nayo, na hiyo chuki unafaa kuiondoa. Kitabu ni kile cha Wafilipi, Philippians chapter 4, chapter 3 samani. Wa Philippians chapter 3, kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 13 inasema, ndugu, nisijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kusika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mstari wa 14, nakasa mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Hapa tunaweza kuangalia mtumishi anaitwa Paulo ili aweze kufanikiwa na kazi ambayo anayoendelea nayo ambaye Mungu amemkabidhi. Hataweza kusikamana na maneno ya watu ama mambo ambayo ametendewa ama jinsi ambavyo ameweza kuhuzunishwa. Hataweza kuendelea nayo hayo, anasahau na anaanza kuyachuchumilia yaliyo mbele. Na hata wewe mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, ili kuweza kufanikiwa, ili kukanyanga hatua, uweze kusahau na mambo yaliyopita na uweze kuangalia mambo yaliyo mbele. Na nikwambie ndugu mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, na kukaribisha tena na kukumbusha kama wewe ni mara ya kwanza kutazama kanda hii, na unaweza kuwa ulikuwa unatazama na huku hata umesubscribe, uweze kusubscribe hapo jina, angalia hapo subscribe hapo chini, uweze kusubscribe na uweze kucomment. Na uweze kubonyeza hapo kengele kidunde hapo Unaweza kubonyeza kengele. Nikwambie wakati ambapo mitego ambayo inayokuja, mitego hautazuia mitego kuja, mitego itakuja ndugu yangu na dada yangu unaofuatilia mtandaoni, mtandao wa This Way Ministry, majaribu yatakuja, na wakati majaribu yatakapokuja unapaswa kushinda. Kwa sababu gani? Hakuna jaribio ambalo litakalokuja kukupita, na utaweza kupanga mtihani ni mtihani upi unaokuja. Hautaweza kupanga ujue mimi napenda mtihani huu, mimi sipendi huu. Wakati mtihani unapoletwa, wewe kile ambacho unachotakiwa ni wewe uweze kushinda. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10 aya mstari wa 13. Mtihani kuja ndio utakuja, lakini mtihani utajua ni mtihani gani utakao kuja. Lakini pamoja na huo mtihani ambao umekuja, kile ambacho unatakiwa wewe unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, wewe unaofuatilia kanda hii, wewe unaofuatilia fundisho hili, mtihani utakutana nayo maishani. Unaweza kuwa ni kwa majirani zako, unaweza kuwa ni marafiki yako, marafiki wako ambao unaoishi na wao, ama maisha ambayo unayoishi. Mtihani utakutana nao, changamoto utakutana nayo, lakini kile ambacho unatakiwa ni uweze kushinda, na utaweza kujichagulia ni mtihani upi unataka kufanya. Mtihani ibilisi ataleta, na huu mtihani wakati atakapouleta unapaswa uweze kushinda, kwa maana yule ambaye atasaisha huo mtihani, Mungu, kile ambacho anachotakiwa, kile Mungu akiruhusu, ataruhusu mtihani, lakini hataruhusu mtihani ukuja ambao hautashinda. Mtihani utakuja, na kile ambacho unatakiwa ufanye ni kushinda, kwa maana umepewa uwezo wa kushinda. Umepewa neno la Mungu. Ukisimama katika neno, hakuna chochote kitakachozuia wewe kushinda. Hata Yesu mwenyewe pale jangwani alipojaribiwa na Ibilisi, aliweza kusema imeandikwa. Alisimama kwa neno na neno la Mungu likamsaidia kushinda. Kama kuna jaribio ambalo litakalokuja, unafaa kusimama katika andiko. Andiko kile ambacho andiko limesema, usije ukapuuza, kwa maana wengi wakati majaribu yanayokuja unayapuuza ama unaweka free. Yaani unaweka free hata neno la Mungu unaweka dhana ya mawazo sasa, hadithi unaweka neno la Mungu ukilisongeza, hapo utashindwa. Hakuna chochote kitakacho kusaidia kushinda, hapo utashindwa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema jaribio alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezayo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili waweze kustahimili. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Mungu anaweza kuruhusu mtihani ukuje, na wakati mtihani unapokuja ataweza kukupea na njia ya, ataweza kufungua na mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Kama utaweza kuweka neno lake likiwa mbele, kama utaamua kutekeleza neno lake, ataweza kukusaidia. Na Mungu azidi kuwa pamoja nawe mtazamaji, azidi kukubariki, azidi kukuelimisha, sote tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ningeomba tuweze kuomba, tuweze kukamilishia hapo. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele mfalme. Asante kwa neno lako ambalo umeweza kunena nasi asubuhi ya leo kuhusiana na fundisho hili. Wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, Baba wabariki. Hata wale ambao wanatumia mitandao mingine tofauti tofauti, zidi kuwabariki, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.